Ni mwanamichezo mwenzangu na habari za wakati huu, karibu sana kunako Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika kwenye Mshikemshike Viwanjani hii leo mimi ni Hassan Ahmed. Karibu sana mtazamaji, tuwe sanjari kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tuanze kunako michuano ya CECAFA. Michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 18 kwa wasichana imeendelea tena hii leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, na timu ya wanawake ya Tanzania imefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ethiopia. Mabao ya Tanzania yamefungwa na Noela Luhala pamoja na Aisha Mnunka.
Ijichochea kidogo mwendo wa farasi. Aisha anaitumbukiza kubwa ndani huko kwenye lango la timu ya Ethiopia. Gonga kichwa kile, ametumbukiza kwenye nyavu na kuitanguliza Tanzania, ikiwachukua dakika 14 tu. Kaa uzuri. Estamara acheza na Joyce Lema. Lema wananyanyua mpira mrefu ndani kule kumtafuta Aisha Juma, golikipa ametoka, anapigwa chengele namna gani? Goli la pili wanapata Tanzania. Aisha Juma Mnunka.
Na mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mwenzetu Gift Alex Macha amepata nafasi ya kuzungumza na Bakari Shime ambaye hakusita kuwamwagia sifa wachezaji wake.
Kwanza niwapongeze sana wachezaji wetu kwa kwanza kufuata maelekezo, lakini pia kujitoa kwa nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba mechi hii tunaweza kuwakamata Ethiopia kuanzia mwanzo, tunaweza kuwalazimisha Ethiopia abadilishe aina yao ya kucheza mpira wao kupasiana, na tukafanikiwa hilo jambo, na mwisho wa siku mechi tulikamata mapema tukapata goli. Lakini pia pamoja na hivyo bado kipindi cha pili kilikuwa kigumu zaidi kwetu. Ethiopia walikuja wakijua namna gani ya kutupress sisi na wakati mgumu wa kucheza.
Naam, tung'oe nanga Dar es Salaam na moja kwa moja tuwasili kule nchini Uturuki. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho amesema ameridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yake katika michezo miwili ya kirafiki iliyochezwa siku ya leo dhidi ya Turan PFK na katika mchezo wa mapema asubuhi ya leo ambapo Simba walipata ushindi wa mabao 2-0 na mchezo wa jioni Simba akipoteza bao 1-0.
I'm satisfied about our preparation, our camping, because now we have two groups, because the first is in high level about the physical condition, and another group they need to work more because they come later. About that, I prepare two friendly games, but I'm very happy about the positive feedback. For example, in the morning, in the afternoon, and for example, in second half, and just one mistake, and after that, every time Simba stay with the ball, we lose too much opportunity. Okay, it's football, but we play very well. We play very well. We stay with the ball, too much opportunity, good overlapping, good compactness. What's our objective? Nice physical condition, because in the future we don't have more time, okay? Because we have important competition. But congratulations for my players, because we played morning, afternoon, and during camping, physical training, technical and tactical.
Kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho akizungumza na mwenzetu Patrick Raymond Nyembera mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa jioni. Asubuhi Simba ilipata ushindi wa mabao 2 na kocha kama ambavyo umemsikia ameridhishwa na namna ambavyo timu yake imecheza katika michezo miwili ya siku ya leo. Katika hatua nyingine, mwenzetu Patrick Raymond Nyembera ambaye yupo Uturuki amezungumza na mashabiki wa klabu ya Simba wanaoishi Uturuki walioshuhudia mchezo huo.
Nimefurahi zaidi kwa sababu hii ndio mara ya kwanza kuiona Simba ikiwa hapo Uturuki, na tumefurahi sana kuona kwamba tumepata nafasi hii tukiwa na wenzangu kushuhudia. Hii ni moja ya furaha kubwa, kitu ambacho tumetupa furaha kubwa, na nimefurahi sana kuwepo pamoja na kuzungumzia kuhusu swala hii mechi. Tumefurahi, imecheza vizuri, lakini kuna wakati mvua imenyesha, Watu walikuwa na kidogo, wachezaji wameweza kuanguka kutokana na mvua, lakini performance ilikuwa nzuri na tumefurahi pamoja na kuwa tumeweza kupoteza kwa goli moja.
Na mimi kama shabiki wa Simba naweza kusema nimeona mabadiliko makubwa sana hususa katika tactics na set pieces zilizokuwa tunacheza. Nimefurahi sana sana kuona mpira umebadilika na usajili mpya nadhani umeleta chanya nyingi sana katika mchezo wetu. Kwa bahati mbaya, kama alivyosema hapa kiongozi wetu, ilinyesha mvua na kuna wachezaji walikuwa wanateleza, lakini nadhani mpira wetu umeimprove sana ukilinganisha na msimu uliopita. Kama shabiki wa Simba na matarajio makubwa sana msimu unaofuata tunabeba ligi kuu na kafu pia tutakuwepo.
Naam, tunang'oa nanga pale nchini Uturuki na kwa sasa moja kwa moja tunaelekea kule nchini Tunisia. Mara baada ya mchezaji wa Azam FC Edward Charles Manyama kupata majeraha katika mchezo wa kirafiki hapo jana kati ya matajiri wa Chamazi Azam FC dhidi ya Stade Tunis, hali iliyopelekea kukimbizwa hospitali. Daktari wa timu hiyo Mwanandi Mwankemwa amezungumza na mwenzetu Mohamed Mohamed aliyeko Tunisia akitujuza hali halisi ya mambo jinsi ilivyo.
Tuko hapa mapema tena asubuhi siku nyingine katika viwanja vya mazoezi baada ya mchezo wa jana wa kirafiki kumalizika kwa kuvunjika kuishia katika dakika ya 60 kutokana na sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea pale uwanjani iliyosababishwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo huo na kupelekea mchezo huo kumalizika katika dakika ya 60. Lakini mbali ya hicho, uwanjani kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini kubwa ambalo liliweza kushtua ni mchezaji Edward Manyama kuumia katika eneo lake la bega, na wengi tukadhani kuwa aliumia kwa kiwango kikubwa mno, na ikawa ni mshtuko hali ya kuchukuliwa pale uwanjani na kwenda kupatiwa uangalizi zaidi. Niko na daktari wa Azam FC Mwanandi Mwankemwa aweze kutueleza hasa ni nini hasa kilimsibu Manyama katika ule mchezo wa jana. Daktari, tunaomba tufahamu Manyama, tukio lililotokea jana, nini hasa kilichomsumbua kikamfanya ashindwe kuendelea na mchezo na pia kutolewa kwenda kufanyiwa uangalizi zaidi?
Kweli mchezaji wetu Manyama alipata jeraha la kwenye bega la kushoto, na kwa sababu vitendo vyake vyote alikuwa hawezi kuvifanya vizuri, tulidhani kwamba amevunjika, lakini tumempeleka katika hospitali na tukajiridhisha baada ya vipimo kwamba ameteuka bega, sio fracture kwenye mkono. Kwa hiyo sasa matibabu yake ni kwamba tumeshamwekea ile arm brace ambayo atakaa nayo kwa muda wa wiki moja, na baada ya wiki moja ataweza kurejea au kwenye mazoezi kama kawaida.
Pengine kwenye michezo ile ya ngao ya jamii pale Tanga itakayoanza tarehe 9, Manyama tutegemee kumuona uwanjani, anaweza kuwa yuko fiti kabisa.
Sasa kipindi kile tunacheza ngao ya jamii ndio itakuwa ni kipindi chake cha rehabilitation. Kwa hiyo hatuwezi kumchezesha kwa kipindi cha rehabilitation. Kwa hiyo tabia tutamkosa kwenye mechi ya ngao ya jamii.
Shukrani sana daktari.
Haya, asante.
Asante. Daktari huyo wa Azam FC Mwanandi Mwankemwa akiweza kueleza kile ambacho kimetokea kwa mchezaji Edward Manyama baada ya kuumia katika mchezo wa jana. Iliweza kuwa mshtuko kidogo kwa watu waliokuwepo pale, lakini daktari amethibitisha kuwa anaendelea vizuri, wiki moja hadi mbili anaweza akarejea tena uwanjani. Mimi ni Mohamed Mohamed kutoka hapa katika viwanja vya Azam FC ambavyo wameweka kambi na kufanyia mazoezi mjini Sousse nchini Tunisia.
Naam, tumekupokea vizuri sana na kwa sasa turejee tena hapa nyumbani Tanzania. Kampuni ya Beijing Construction Group ya nchini China imeshinda zabuni ya kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni mara ya kwanza kwa uwanja huu kufanyiwa ukarabati mkubwa utakaohusisha karibu maeneo yote muhimu ikiwemo eneo la kuchezea, vyumba vya kubadilishia nguo pamoja na muonekano wa jumla wa uwanja huo tangu kujengwa kwake mwaka 2007. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amethibitisha kuwa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 31 zitatumika kwa ajili ya kufanikisha ukarabati huo.
Kwenda kukarabati uwanja. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana. Nimpongeze sana Katibu Mkuu kwa shughuli hizi muhimu za kiutendaji za wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lazima tukarabati Sio tu uwanja huu na viwanja vingine, tunavyo pia viwanja vingine na vyenyewe vipo katika mpango mkakati wa kukarabati, na katika bajeti yetu ambayo tumepitisha mwaka huu 23/24 tumesema tunakwenda kukarabati. Pia tunavyo viwanja katika majiji yetu 7 nchini na vyenyewe tutakwenda kuvikarabati. Aidha, ninaipongeza na kuishukuru serikali ya watu wa China kwa kuendelea kuonyesha ushirikiano wake na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza michezo hususan miundombinu. Kama tulivyoambiwa, uwanja huu ulijengwa tangu 2007 na sasa ni takriban miaka 16 tunaenda tena kwenye ukarabati. Lakini jambo jema ni kwamba kampuni iliyojenga ndio hiyo ambayo imepata tenda ya kufanya ukarabati. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana na kampuni hii ya BCEG.
Naam, katika hatua nyingine, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Balozi Dr. Pindi Chana ametoa rai kwa klabu za Simba na Yanga na timu zote ambazo zinatumia uwanja huo pamoja na mashabiki wao kulinda miundombinu ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hakikisheni mnazingatia matunzo na kulinda miundombinu mtakapokuwa mnatumia uwanja huu ili uendelee kutumika kwa muda mrefu ukiwa vizuri. Washabiki wetu wanakuwa na furaha, na furaha ikizidi, anakuwa overexcited. Anakwambia umeona pale ile goli, umeelewa? Alafu anachukua na kiti kidogo anarusha. Hapo yani anataka kuonyesha jamii furaha iliyozidi. Sasa ile furaha lazima tuwe na uwezo wa kuihimili. Sio unachukua kiti umesimama juu ya kiti, viti ni vya kukalia. Hata furaha ikizidi unakalia. Na unapofungwa pia na masikitiko na yenyewe yakizidi ujue jinsi ya kuyaratibu. Unapita kwenye njia, usikanyage vitu unasema mimi ngoja nitoke zangu. Kwa jukumu la kulinda uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni wetu sote wa Tanzania. Tunapotumia lazima tuwe na uwezo wa kuutunza, wa kuulinda uwanja huu ili uweze kutumika kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Ni Balozi Dr. Pindi Chana. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa nukta hii tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Nikusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, na nikusihi tu kama utastakiri kukaa nasi sanjari, basi utafaidi mengi mazuri kutokea hapa kunako Mshikemshike Viwanjani. Tuelekee sasa kunako visiwa vya marashi ya karafuu Zinjibari ama Zanzibar. Rais wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF Suleiman Mahmud Jabir amesema timu za KMKM pamoja na JKU zitatumia uwanja wa Gombani uliopo kisiwa cha Pemba kama uwanja wa nyumbani kama ukarabati unaoendelea utakamilika kwa wakati. Lakini likishindikana hilo, timu hizo zitacheza michezo yake Tanzania bara.
Tarehe 30 mwezi huu tunatarajia kupata ujumbe kutoka shirikisho la futboli la Africa CAF kuja kutembelea viwanja vyetu hapa Tanzania kwa upande wa bara na Zanzibar kwa ajili ya ile AFCON ya mwaka 2027. Kwa hivyo pengine katika kipindi hicho basi tunaweza tukaona jinsi gani kama tunaweza kuwafikisha kwa kama Pemba nako tumepewa ruksa tunaweza tukafanya hivyo, basi kuona kuwa tunaweza kufikisha Pemba, na pengine kama kuna maoni ya aina yoyote kuona kama hatuchezi Unguja, basi timu zetu zikachezee kisiwani Pemba, ambapo bahati nzuri kwa wao kama KMKM basi kule nako kuna vikosi, na kama ni JKU kule nako kuna vikosi. Kwa hivyo naamini hawatokosa washabiki wa kujaza uwanja, kwa sababu tayari huko nyuma tayari kuna baadhi ya timu ambazo zilishawahi kushiriki mashindano ya kimataifa kwa kutumia uwanja wa Gombani, na kama Kwa sababu nao kama nilivyosema walikuwa huko katika marekebisho, basi kama itakuwa kuna mambo ambayo yatahitajika, basi ni jukumu letu kuona kuwa kwa kushirikiana na wizara kuona kuwa kweli tunaweza kufikia kiwango hicho kama watataka kwenda Pemba na kama bado matengenezo yanaruhusu hivyo. Lakini kama bado matengenezo yako kama ya uwanja wa Amani itakuwa ni shida. Mbadala wake lazima tukiri kwa Unguja na Pemba yetu, maana yake sasa tuhamie upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano.
Tukiwa bado tumesalia kwenye visiwa vya marashi ya karafuu, kocha mpya wa mabingwa wa ligi kuu Zanzibar, timu ya KMKM Masud Juma Irambona amesema kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha timu yake inafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na ubora walionao wapinzani wao St George ya Ethiopia. Mtumwa Saidi anapanda jukwani na taarifa kamili.
Wawakilishi wa Zanzibar kwenye mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, timu ya KMKM ambayo imepangwa kucheza na timu ya St George ya nchini Ethiopia, ambapo mshindi katika mchezo huu atacheza dhidi ya bingwa mtetezi Al Ahly ya Misri. Akizungumza maandalizi ya mchezo huo, kocha mkuu wa timu ya KMKM raia wa Burundi Irambona Masudi amesema anaelewa timu yake katika mazoezi ya kujiandaa na mashindano ya mchezo huo ili kuona kwamba wanapata matokeo mazuri.
Tutaenda kucheza nayo timu ina uzoefu. Nisha nafikiria tangu mimi niko nacheza St George naisikia inacheza Champions League kila siku inatoka ya kwanza. Sio timu ya kuchukua kama eti sijui timu, ni timu inaisha kuwa na uzoefu na matokeo yoyote yasifanye eti kama tunafungwa sijui. Kwanza tuandae timu tujue inakuwaje.
Mwalimu mzuri ni yule anayehakikisha anawajua wanafunzi wake vizuri ili aweze kupanga safu yake ya ushindi. Je, kwa kocha huyu hali ikoje?
Ni pako vizuri, nimeona tekniki wako vizuri, inabakia sasa ni waweke sasa inacheza aje juu. Unakutana Wazanzibari wengi wanapenda mpira wa chini. Yes, mpira wa chini hawana woga wa kucheza, lakini wanapenda danadana nyingi, afu wanazifanyia yani kama vile unafanyia danger kwenye side yako, inakuwa sio vizuri. Cha inaleta nafikiria ni kuwaonesha ile danadana tuifanyie kwa opponent.
Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Ni taarifa kutokea kule visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibari ama Zanzibar. Na kwa sasa moja kwa moja tuangalie namna ambavyo mambo yalivyo kule katika timu ya Dodoma Jiji. Katika mwendelezo wa maandalizi ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Premier League, timu ya Dodoma Jiji FC imecheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya timu ya Don Bosco inayoshiriki ligi daraja la tatu na kufanikiwa kushinda magoli 5-1. Mchezo huo umefanyika katika uwanja wa Samora na kushuhudiwa na mashabiki wa soka mkoani Iringa, ambapo muda mrefu hawajashuhudia timu za ligi kuu. Taarifa kamili na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Dakika 90 zikiwa zimemalizika hapa katika uwanja wa Samora, Dodoma Jiji ikiwa inaondoka na goli 5-1. Baada ya mchezo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wakawa na machache ya kuzungumza.
Asilimia kubwa yale ambayo tumewaelekeza tunaona yanakwenda kuleta tija. Hiko ndo kitu cha kwanza ambacho tumekiangalia. Kwanza fitness level za wachezaji wetu ni namna gani ambao wanaweza kucheza kwa muda mrefu, lakini pia kikubwa ambacho pia tulikuwa tunakiangalia namna gani kwamba kwenye falsafa yetu ya kumiliki mpira pia kwa muda mrefu, namna gani wao wachezaji wapya wanaweza kuingia katika falsafa zetu.
Kupata goli moja kwa Premier League sio kitu kidogo. Tumecheza, tumedeliver, tumeonyesha. Kwa upande wa Dodoma Jiji, sijui kwa kocha naye na walivyocheza ni mzuri.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wakatoa maoni yao kuhusiana na timu ya Dodoma Jiji na uwezo wao inapoelekea katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC 2023 2024.
Kiukweli wamejiandaa na wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya kuikabili ligi kuu, lakini kama kuna mapungufu madogo madogo basi ni ya mtu mmoja mmoja sana.
Nashukuru sana kwa Dodoma Jiji kutupa hii nafasi na sisi vijana kuonekana. Pia tunawatakia katika kila la heri katika ligi yao inayoenda kuchezwa.
Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Nikuhakikishie tu Joseph Mpangala, nimekoshwa na mtetemo wako namna ambavyo unarindima kutokea hapo uwanja wa Samora mkoani Iringa. Tuelekee sasa kunako Makonde, Ndonga ama Masumbwi kuelekea usiku wa Mo Strong Vitasa Night uliopewa jina la Dozi Nzito utakaofanyika Jumamosi hii jijini Mwanza. Leo umefanyika mkutano wa waandishi wa habari uliochochea vita ya maneno kati ya bondia Karim Mandonga na Moses Golola wa Uganda, huku Twaha Kiduku na mpinzani wake, mambo yakionekana kuwa ni mazito kwelikweli, kwani wakisifu ubora walionao kuelekea kwenye pambano hilo. Innocent Alois anakuja na taarifa kamili.
Kila mtu akuje Saturday.
Ni siku mbili tu zimesalia kabla ya usiku wa vitasa.
Mimi sio mwanamuziki. Mimi Mandonga mtu kazi. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mama dogo, sema mdomo yako.
Huu ni udambwi udambwi nje ya ulingo.
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mimi naamini kabisa huyo Mgolole sisi ni nguo ya kuvaa kwetu. Kwa hiyo kaa akijua anataka Tanzania atapigika, ataki atapigika. Nimetoka na machungu yangu Kenya, nimekuja hapa kuileta ngumi moja inaitwa Ndukube.
Ndukube kweli.
Hiyo Ndukube.
Sasa Peresu kube meta raundi ya kwanza ninataka kuona peresu yake inaenda vipi, hiyo right yake raundi ya pili, halafu nione, halafu raundi ya tatu nitakuja kama Simba Golola kutoka Uganda.
Atageuka
Promota anasema hiki ni kiashiria kuwa mambo pale hotelini Malaika yameiva.
Mwanza kumekucha, Mwanza kumepambazuka. Tarehe 29 wewe. Mo Green.
Hapa ni kwenye mkutano na waandishi wa habari. Mabondia wanasema kinachochelewa ni muda.
Kikubwa zaidi nimejiandaa. Sawa, nimejiandaa na mimi na imani kama mimi nimejiandaa. Na mimi ni kwa uwezo wa Mungu nitashinda.
It doesn't surprise me, it doesn't scare me, and it doesn't matter. I'm still comfortable just because in the ring there will be only two guys.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mambo ya Mandonga Masumbwe ama vitasa, usikose uhondo huo, na kama hujalipia kisimbuzi chako basi fanya kulipia mapema usije ukakosa kushuhudia uhondo huo wa Karim Mandonga na mpinzani wake kutoka kule Uganda ambaye kusema kweli anaonekana kuwa na tambo, ngebe, nderemo, lakini pia bila kusahau vifijo. Mimi ni Hassan Ahmed kwa niaba wote ambao wamefanikisha Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Mtozi wa zamu hivi leo alikuwa ni Akida Kilango. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.